Fundisha kwa habari ya kujali nini? Wokovu. Na ili tuone unaheshimu, unajali wokovu, kuna viashiria. Tabia zako zitakuonyesha, mwenendo wako utaonyesha. Nimekuambia sisi ni barua. Nimeuliza swali, barua yako inasomekaje? Bishi, jeuri, kiburi, muhuni, mwongo, mdhulumaji, kahaba. Barua ikisomeka hivyo, unafikiri kuna mtu ataokoka? Kuna mtu utamvuta aje kwenye imani yako? Barua ikisomeka hivyo, unafikiri unakuwa na ujasiri wa kwenda kumshuhudia mtu? Hautakuwa na ujasiri. Kila mahali utakapopita, mtu akuhesabu hivi, maanake akuone hivi kwamba wewe ni wakili wa siri za Mungu. Kwanza ni mtumishi na wakili wa siri za Mungu. Wakili ni mtu anayesimama kwa niaba. Hapa duniani unamwakilisha Yesu Kristo. Kila unakoenda umwakilishe vema Yesu Kristo. Ndio maana mstari wa pili anasema katika mawakili ndio mtu aonekane kuwa mwaminifu. Uwe mwaminifu kulibeba jina la Yesu. Usiliuze kwa chipsi, usiuze kwa hela. Jina la Yesu libebe kwa uaminifu kanisa. Maana ukiliuza kwa chipsi hauwezi kuiona mbingu. Usiliuze kwa vocha. Usiliuze kwa kitimoto. Usiliuze kwa kulipiwa ada ya shule. Usiliuze kwa kulipiwa kodi ya nyumba. Libebe jina la Yesu kwa uaminifu. Maana ukifanya hivyo utaiona mbingu. Ukifanya hivyo mbingu ni nyeupe utaiona. Ndio mtu aonekane kuwa mwaminifu. Wakati nahubiri, jiulize uaminifu wako ukoje? Uaminifu wako ukoje huko mtaani? Umepoteza sifa ya kuwa mwaminifu. Uaminifu wa kulibeba jina la Yesu ukoje? Umeharibu sura ya Kristo ndani yako. Uaminifu ndio utakaomfanya mtu aweze kumwona Mungu. Mahubiri kama haya magumu, ila yanaponya. Mimi sina cha pokea magari, sina magari. Utapokea uyapeleke wapi wakati bado huna uaminifu kwa Mungu? Mimi sina cha kukanyaga mafuta. Mimi na moja tu, nibebe jina la Yesu kwa uaminifu. Maana hilo ndio litaleta magari, hilo ndio litaleta majumba, hilo litaleta mke na mume, hilo litaleta mafanikio. Maana Biblia inasema kwenye ile Samueli wa kwanza 2 mstari wa 7 ya kwamba Bwana ndiye amfukarishaye mtu na ndiye amtajirishaye mtu. Ukilibeba jina la Yesu kwa uaminifu, utajiri utakufuata kwa jina la Yesu aliye hai. Lakini lazima ulibebe kwa uaminifu. Mwenendo, narudi kwenye point yangu. Mwenendo ni kiashiria namba 2. Mwenendo wako ukoje? Tabia zako zikoje huko nje? Unapokuwa chuoni tabia zikoje? Unapokuwa nje ya mji wako tabia zikoje? Unapoenda nje ya mkoa wako tabia zikoje? Unapoenda nje ya wazazi wako tabia zikoje? Na unapokuwa nje ya kanisa tabia zikoje? Huko mtaani wanakujua umeokoka au wanakujua wewe ni muhuni tu? Wanakujua ni mwongo, mdanganyifu? Lazima tuliokoka tuonyeshe uaminifu.